Wengine wanastaafu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano na Tanzania, halafu wanasema ni washauri. Acha uongo. Umechoka kule, ulimaliza, umemaliza mema yako, umemaliza, acha, ondoka. Unatembea kama nani? Tena umebaki wa mmoja au wawili tu, mnatuletea shida ya nini? Kupotosha taifa. Fanya biashara, lipa kodi, inatosha. Hii. Kiongozi mstaafu hawi mshauri. Mimi nikistaafu hapa siwezi kuwa mshauri tena katika jimbo wala kwa askofu aliyopo. Ushauri uliisha na mimi na washauri wangu hapa, na serikali ipo ipo. Wewe ni kiongozi wa nchi, ukistaafu ondoka. Ushauri kuna system katika nani? Usipotaka sisi tukushauri basi wewe na nani wewe? Serikali ina mpango wake. Yaani kwa kweli inasikitisha. Na wanaangamia sasa walioko pale wanaonekana ni vichaka fulani, lakini kuna dumuzi amekaa pale. Tusali kabisa kabisa ili kusudi hawa wajikomboe na ukoloni tena mkongwe wa aina hiyo katika serikali zetu, kusudi hawa viongozi wapate usalama, waweze wakakaa na wananchi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee dumuzi hawa ili kusudi tufike mahala fulani bila kubagua imani zetu wala dini. Hatuko hapa kupigania dini. Hakuna mahitaji ya amani, mahitaji ya haki ni ya wote. Amani iwe kwenu,